Hamgeuki, mnapambana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mungu ni mwema kabisa. Nazungumzia juu ya maombi, kwa sababu tuko katika maombi. Kufunga na kuomba hakuleti faida. Kulia sana, kuona sana, kutabiri sana hakuleti faida. Lakini kuna siri zingine pamoja na kuomba na kujua siri zenye Mungu aliweka. Mungu atubariki sana. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Isaya. Tunasoma Isaya 58, 58. Fungua Biblia tusome 58. 58 mstari wake wa kwanza. Mimi nasoma wa kwanza, dada atakuja kusoma wa tano. Amen. Biblia inaniambia hivi, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, hubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Lakini wanitafutao kila siku hupenda kujua njia yangu, kama vile taifa waliotenda haki wasioacha shauri ya Mungu, wasioacha sheria ya Mungu wao katika kutaka kwangu amri na haki, kufurahi kukaribia Mungu. Tuko pamoja? Wanafurahia kukaribia nani? Mungu. Sasa umwe tuwafundishe kwanza makosa na dhambi yenye inaweza ikazuia, ndio wanafurahi, wanatafuta njia ya haki, wanaachana na dhambi, wanapambana. Lakini sasa namna wanapambana kuna makosa, kuna dhambi zenye zinawazuia, lakini wako na hamu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Wako na hamu wafikirie kile kitu kizuri. Lakini sasa wafundishe makosa na dhambi zao nyumba ya Israeli, yani kanisa la Bwana. Na hivyo tena Israeli kwa sisi waombaji, wale watu wanaotafuta njia yangu, wanaotafuta kujua siri zangu, wanatafuta furaha yangu, lakini wafundishe makosa. Amen. Mungu atusaidie. Tusome dada, soma sasa na wewe hapo. Unasoma, mimi niishia kutatu, si ndio? Unasoma sasa wewe ile. Ile nasema.
Haukumaliza ya tatu, wacha nisome yote, acha nianze tena.
Sikumaliza ya tatu. Isome yote.
Kusema mbona tumefunga,
Kusema mbona tumefunga lakini Mungu hauoni.
lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu,
Tunataabika kulala kanisani, kufunga, kushinda, lakini Mungu hautei.
lakini huangalii?
Hauangalii, tumekauka. Na hiyo kweli waombaji wanalaumu Mungu kwa hili. Kama vile mama yetu alishukuru akasema, ukiombea kitu naona hakifanikiwe, kiache. Pambana na kingine mpaka kieleweke.
Fahamuni siku ya kufunga kwenu,
Mfahamu siku ya kufunga kwenu,
mnatafuta anasa zenu wenyewe
mnatafuta kwanza mali zenu, mnatafuta kwanza biashara yenu, mnafanya kwanza mambo yenu. Mungu atusamehe.
na kuwalemea wote watendao kazi kwenu.
Tena mnakuwa mnalemea watu, tena mnakuwa vikwazo kwa wengine. Juu mtu akisema nafunga, ushaacha na kuwazana, utafunga nini?
Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana,
Pamoja wanafungaka wapate vyeo. Wengine wanafungaka mie nionekane ndio naonaka mwa ile chumba. Wengine wanafungaka mie ndio nionekane nakuwa na tabiri. Afunge aende mbinguni. Mungu atuhurumie. Tuko pamoja. Afunge afanye vizuri, Mungu amuone. Anafunga watu wamuone, yeye ndio aonekane. Na mimi wanione, nikuwe nani? Unaenda kutana mtu anagombania nafasi yenyewe Mungu akumupa. Hata makanisani, kwenye vyumba vya maombi, kwenye makwaya, ndio kazi hiyo. Mnanielewa? Tuko pamoja. Usigombanie nafasi yenyewe Mungu akukupa. Mungu nisaidie, naweza kuwa na mimi kiongozi wa chumba cha maombi, wa kuongoza wamama, wa kuongoza kwaya, naweza kuwa mchungaji. Usiombaki hiyo maombi.
na kupiga kwa ngumi ya
Jirani hamuelewanaki na kanisani hivyo hivyo, utasema utafunga, utafunga je?
Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi?
Na wanawauliza kufunga namna hii kakitu ndio kenye niliwachaguliaka ninyi. Mbingu zinakatala, twende.
Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake?
Ni siku ya mtu kutaabisha nafsi yake.
Ni kuinama kichwa kama unyasi
Ni kuinama chini kupiga magoti.
na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake?
Kani siku ya kuvala magunia na majivu juu ya kichwa chako.
Je, utasema ni siku ya kufunga na ya utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana?
Utasema siku ya kufunga ndio siku ya kukubaliwa na Bwana. Tunaendelea dada mpaka 11.
6. Je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii,
Yenyewe nilichagua haiko ndio hii.
kufungua vifungo vya uovu,
Nilichagua vifungo vya muwe mnafunga mfungue baovu. Amen.
kuzilegeza kamba za nira,
Muwe mwanalegeza zile kamba za shetani, muombe wagonjwa, ombeeni watu wachukume injili mbali. Amen. Waende wafungua waliofungwa.
kuacha huru walioonewa,
Wale walioonewa muwaombee waache uhuru, ndio mafungo hayo.
na kwamba mvunje kila nira.
Mvunje kila nira ya giza. Uliye na karama, omba Mungu akupe karama ili ufungue watu wako kwenye giza, uvunje kila nira kuzimu. Mungu atusaidie.
Je, siyo kuwagawia wenye njaa chakula chako
Sio kugawia wenye njaa chakula chako,
na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako?
waliotupwa nje nyumbani kwako, wale wa maskini kuwasaidia.
Umwonapo mtu aliye uchi, mvike nguo,
Ukiona mtu aliye uchi muvalishe.
wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe.
Kama una mtu mwenyewe unajua na maisha mabaya, mlizaliwa naye, ni ndugu yako, umtendee mema, usijifiche, usione kama uone magumu yako. Njoo kwa Mungu atajibu maombi.
Hapa tusome vizuri. Wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe,
Maana usijifiche, kwa sababu unapomjificha mwenzako akiwa katika magumu, unakuwa hauyaoni, unajifanya kama unampotezea Mungu na hataki, hata unafunga maombi hata jibu.
ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi,
Ukifanya hiyo nuru yako itapambazuka.
na afya yako itatokea mara,
Na Mungu atatatua vifungo vyote na majaribu yako yote itatatua. Maana nuru yako itang'aa.
na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma
Maanake utukufu wa Bwana utakufuata nyuma. Kwa hiyo utaenda, hakuna mchawi atakugusa, Mungu atakulinda kwa sababu ni mtenda mema.
kulinde.
Kuna watu wanafanya, wanasema ni waombaji, lakini tabia mbaya, nyumba zao zimekufa, familia zao zinawasema vibaya, lakini anakuambia mimi ni muombaji.
Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasikia.
Ataitika, jina la Bwana libarikiwe. Mungu utalia, atasikia.
Mimi hapa.
Utamuita, atasikia. Utalia na kwambia mwanangu,
Kama ukiondoa nira
kama ukiondoa nira
isiweko kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu.
isiwe katika roho yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu.
Na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha
Ndio ni kama ukiona mtu mwenye njaa ukampatia chakula ukamshibisha,
na nafsi iliyoteswa,
nafsi inateswa. Kuna watu wanateswa, lakini ni watu wa Yesu Kristo.
ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani.
Itang'aa. Amen.
Na kiwi
Ndio mwisho ndio Choyo kwanza utamtendea nini? Akitaka kutendea, angalia yeye, angalia kuna mtu kwa mwao anatesekaka lakini hajawahi mkunjua mkono ambariki. Anasema unataka mbariki huyu. Angalia ule mtu anatesekaka hajawahi msaidia. Angalia ule yatima na mjane hajawahi msaidia. Angalia hajawahi leta watu wote, analeta la kwao tu. Tukisema njia za Ulaya, hakuna mtu anaendaka Ulaya asitafute mtu wa jirani yake, mtoto wa jirani, mpaka anatafutaka tu wa kizazi chao. Mungu atuhurumie. Na hili inatumaka baraka mingi bazuia baraka. Mimi niliona wakati nilikuwa naomba, kuna mtoto alikuja akanikimbilia, akaniambia sitaki nikae kwetu, nataka nikae kwako. Nikamwambia nataka kukaa kwangu. Nikaanza walea pamoja na wangu. Wote wawili akapata diploma pamoja. Mwao humu, ewe ni Wakatolika. Nikamwambia hivi utakaa na mimi na mimi batizo. Akamwambia mama mimi nina batizo kusepake kule balokolo. Akabatizwa akakaa na mimi. Mama ni kiongozi wa Wakatolika, bakwa wote ni Wakatolika. Kaloko yake kingine kakabatizwa kule, nako kakabatizwa kapata kanakuja. Tukapambana ule mtoto wangu akapata diploma wangu, nikamchukua nikaenda nikamtuma Lubumbashi kusoma. Sasa anasoma, wangu anasoma ule anabakia ndani ule wa jirani maana anaishi mwao. Mungu akaniambia haujatenda haki. Huyu mpe naye haki yake, naye ni mtoto wako. Unajua kuna wazazi wa watoto mbali yetu mzaa. Dada, watu wenyewe hawana watoto dada yangu. Useme kama vile wewe Mungu anakusimamisha. Una watoto maelfu kushinda kama wenyewe walizaliwa kwenye katika dunia. Unazaa mtoto kwenye tumbo yako na anakuua, anakuchinja. Lakini mtoto wa kiroho ulipewa na Mungu anakuliaga kama mtoto wako. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ikabidi nifanye hiyo kitu. Nikamwambia hutaki kuolewa, mbona unachumbiwa? Akaniambia mimi sitaolewa, nalotaka nasoma. Unalotaka unasoma? Nikilala nalotaka niko kwa masomo. Mimi sitaolewa. Nikasema jaribu Mungu. Nikaambia mama yake, mama, huyu mtoto tunaona alisema mimi sina pesa.
Inaeleweka, inaeleweka kabisa.
Baba yake anasema hapa maisha ya Uvira, niko na watoto kama niko na watoto 8. Wote wote mnasoma. Sasa huyu mmoja nilisema ni university hapa. Digrii, masomo ya digrii siwezi. Mwaka mwenza wao wangu akamaliza mwaka. Huyu alianza. Nikajiuliza siku moja nikamwambia, unataka nini? Mimi nimepata mchumba, sitaki kuolewa. Mimi kuna mtu alikuja akaniambia dada naona nasoma ni mwingine akaja akaniambia peke, nikalota niko naandika, niko nasoma. Mimi ndaenda kwa masomo chuo, ndaenda soma chuo. Nikamwambia sawa, ongea na mama kama utaenda. Waambia mama yake sema, kwa tuko na pesa. Nikamwambia mwambie mama atakuwa kununulia mtoto makaratasi tu, mimi unalipa mwaka. Mungu atanisaidia. Ndio ashaniambia kama usiku wake. Sasa wewe ndio ujiandikishe. Wakuandikishe. Na watu wale wajiandikisha wakakosa pesa kumwandikisha, kama mtoto atakuandikisha. Akamwambia utasomea nini kiganga? Mbona kiganga kinabeba pesa nyingi kwa nesi. Ndio kenye nasomea. Kwani chukua basi karatasi kule kubali ba dokta bakubwa ku general, akaenda akachukua. Wende kumeli akampatia. Yote ni pesa niko nalipa. Kuanzia nikaanza somesha ile mtoto. Hivi ni mwaka wa mwisho hivi. Sasa tukisha mwezi wa 9, mwezi wa 10 na namaliza masomo. Mpaka baba yake, mama yake akabatizwa.
Barikiwe, barikiwe mama.
Jina la Bwana. Mama yake ashabatizwa mwezi wa hii mwaka Pasaka. Mama akasema nabatizwa. Nitawewe huyu mama. Baba na anasubiria baloko yake baloko wake mwasha batizwa, mwingine ashabatizwa, mwingine mama njoo amebatizwa, kuna bakia baba. Baba anasema tuyaonaka matendo ya hivi. Hatutaokoa kwa maneno ya Mungu tu, kwa matendo.
Yes.
Huyo ni jirani, kanisa naliangalia, alikuwa analiacha anaenda kubatizwa kule chini. Wenyewe wanajua Uvira. Kakumbwe nyumba yao iko, nyumba iko hapa, anaangalia kanisa. Alikuwa anatoka anaenda yeye ni kiongozi wa mama Mkatoliki. Lakini alikuwa ananiambia mama, niko na lota ndabatizwa. Batizwa. Baba ananiambia nikufuate. Na nikwambie, wakati mtoto wake alikuwa anapata matatizo, huyo binti akaenda imba, alikuwa anaingia kwetu anakosa nguo, anaanza ile usiku. Mungu akamwambia hivi, huyu binti wako kuna mama atamchukua. Wewe mwache tu atulie. Kangali kadogo kanapenda kuingia mwa balokolo mba basepaki. Sasa kama mama, nipatie nguo, wenzetu wanatulomba, kalikuwa naimba kwaya ya wale. Sasa yeye akakuwa anasema sasa maisha gani? Na hayabatizwa. Akalota. Mtu anamwambia hivi, wewe mtoto mwacha wanaimba tu. Kuna mama atamchukua. Sasa kukatoka mama wa Bukavu, alikuwa anakaa mwangu, alikuja Mrudi. Akampenda, akakuwa anasema, yeye Hapa nimekwambia miaka ngapi? Hii miaka mingine ndio utakayopigana wewe peke. Na mimi hakuna shida. Huyu naye anataka mamia. Jina la Bwana libarikiwe. Kaka yangu naye akuaje akaniambia hivi, nichukulie mtoto. Mtoto wangu alipata diploma lakini bako na anamfukuza hatampa kazi kwa sababu hana ile masomo ya juu. Nikasema Mungu nafanya. Mungu ananiambia wewe mchukue, ungali unalia. Kwanza wangali wataongezeka, wangali watakuwa watano. Chukua yeye. Ndio mtoto wa kaka yako. Ndio anasema sema mali, usifiche, usijifiche mali.
Usijifiche tu na ndugu yako.
Na ndugu yako na umtendee. Nikachukua ule kijana. Nikamwambia na wewe ndio jiandikishe. Hivi niko nalipia watoto hawa watatu wako mko degree university. Watatu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Na nikilia kidogo kila mmoja akisema mama pesa. Na kwenye ndapata pesa ni miujiza. Nakutana naona tu mtu nataka nikutumie pesa uende ubiri. Nasema asante, wewe lipa wewe, wewe lipa wewe. Basi tunashana na hao. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Naambia Mungu ndio. Sasa kwa unanipa sasa pesa. Mungu ananiambia sitakuachilia. Ananiambia hivi usilie kwa watatu, angalau watakuwa watano. Sasa kama sasa nilikuwa na roho mbaya, acha niambia wangali watakuwa wapo. Watano hao wakiisha watakuwa wengine. Nilikuwa na roho mbaya maana sitabarikiwa.
Yeah.
Inabidi nifanye vile kusudi na mimi nipate baraka kubali watu. Amen. Mungu atubariki sana.
Amen.
Tutende mema na tuondoke na Mungu atakuwa anatubariki njia nyingine yenyewe usizani. Amina.
Amen.
Hiyo ndio roho niko nakwambia usifanyake mema mshahara yako tu. Fanya mema na familia zingine ili Mungu alete baraka. Utaenda leta katoto kenye mbingu zinaangalia. Unakaingiza mwako. Kama yako ulikuwa mnyumba ya laana, kale kanakuletea baraka.
Analeta baraka.
Kuna vizazi viliolaaniwa. Vizazi vitalaaniwa. Ukaenda kuleta sasa katoto kenye kako mnuru, ukakaingiza mu vyako. Vyako vinaendelea. Nikamwambia mtoto wangu, angalia tangia tukuchukua mtoto. Angalia sasa namna baraka zinaendelea. Hiyo hiyo unaanza tembea tembea. Nishafika kwa South Africa. Unaona? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nilichukuaka tu. Watu wawili wa Bulaya wakanipigia. Mmoja alikuwa ananilipia huyo. Na mwingine akaniambia mimi nakulipia uende uhubiri South Africa. Wakati nianza kuhubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Akilia mama tutafanyaje? Namwambia tutafanya. Mama ninakuogopea. Kuna wakati anaenda na njaa, anaenda na njaa kwa masomo huyo wangu wa kiroho. Namwambia hii masiku huko nasema kama sasa tuseme njaa. Kwa nini usemaje? Niko mambo mengi mama nakusumbua. Naambia wewe unaniambia unachukua kwanza kuza masomo. Kila mmoja iko na yake kodi. Na wewe unaona wewe ukae na dola 100 sana dola. Na wewe ukae na dola. Wewe uko kuna university kama kulipa nyumba kama kwanza na dola 200 kwenye nani hapo. Sijapata unagusa kwanza. Huyo yeye anakufaka na njaa na iko nazo. Naambia sikuza kuniambia niona kama kinilomba kitu nigusa. Naambiwa ulale njaa, toa kwanza hii dolari, toa hii dola zingine unanunua. Unakuwa unakula unatoka kwa masomo na kuona. Sasa mama atafanya sasa. Kuna wakati analala njaa kwako. Bali ukifika kwa unaweza kushangaa. Lakini kwa sababu mbingu zinatafuta nafsi kila njia. Amen.
Amen.
Hiyo ndio neno tunakuachia, mtaondoka, mtaenda, pamoja tutakuja kuonana kama Mungu atapendaka na wengine hatutaonana, itakuwa ni masimu. Lakini mnapotawanyika msimsahau. Mama mtumishi wewe. Sio mnasahau watu. Ndio
Kieleweke kabisa.
kuna kwaka watu mama mngana wanakusalimia, lakini wakiweka milango wakaondoka. Na simu wanakata kamba.
Simu bananyang'anya.
Kiroho watu hivyo, kiroho watu wanapendanaga. Hata mtu ameondoka kama unajua ni wako wa kiroho, msiachanake kimoyo. Mungu atubariki. Hata mnaenda hivi, na mimi nasaidia Njaa na niko nakaa na nikamwambia nakukumbuka. Jina la Bwana barikiwe. Nikipata hata kidogo, nikibahatisha kidogo, huwa nakutana kutumia kwanza ununua kwanza chakula wewe. Nakumbuka wapi tulitoka mimi na wewe. Jina la Bwana barikiwe. Usisahau kwenye mwenzako ulitoka na. Usisahau. Ili Mungu akulipe na Mungu akulinde na Mungu akutendee mema. Mungu awabariki.